Mi naitwa Mtumishi Sam, napatikana Mbezi.
Okay.
Ya, na huwa mara nyingi napatikana sana kwenye social media sana, kwa sababu ndo sehemu rahisi ambayo mtu anaweza kumpata mtu kwa urahisi, ambapo natumia Sam_mtumishi Instagram au Sam naacha nafasi hivyo, na mara nyingi sana huwa na base kwenye mtandao wa kijamii TikTok na Instagram.
Okay. Hivi mtumishi, kuna tofauti gani kati ya harusi na ndoa?
Harusi na ndoa. Unajua wanawake wengi au wanaume wengi wanatambua kwamba ukishafunga ndoa ndio umemaliza. Na kuna wale wanaofungisha ndoa ambao ni watumishi wa Mungu wanakuwa wanaibariki ndoa. Kwa ndoa ni baraka.
Okay.
Maana Biblia inatuambia kwamba utaachana na baba yako na mama yako, utaambatana na mmeo ama utaambatana na mkeo, ikimaanisha kwamba ndoa ni baraka. Lakini kuna wengine ambao hawaichukulii ndoa kama baraka, bali wanaichukulia kama ni sehemu mojawapo wameshapata sehemu ambapo wameweza kutulia.
Okay.
Unaweza ukakuta mtu hajafunga ndoa, lakini ametulia katika ndoa yake kuliko mtu aliyefunga ndoa. Umeelewa? Ni kwa sababu gani? Kuna watu 90% ya wanaume au wengi hawajui ni nini maana ya ndoa, na asilimia kadhaa ya wanawake wengi hawajui ni nini maana ya ndoa. Kwa unakuta mwanaume anatoka kazini amechoka, mwanamke anajua mimi nishaolewa. Mwanaume anamuuliza vipi, ushaandaa maji? Sasa kwani hujui unapooga? Yaani ndio mwanaume anajua bafu ilipo, lakini mwanamke anapaswa kumkea mwanaume anapokuwa anatoka amechoka. Unajua mwanaume akikupenda hata matumizi humkumbushi.
Okay.
Ya akiamka tu anafungua wallet yake anaacha mzigo anaondoka. Umeelewa? Lakini kama unamkera mpaka umpigie simu, unajua leo umesahau matumizi, yuko mbali. Lakini wanawake wengi wanashindwa kuimudu ndoa zao kwa sababu wanajua washaolewa
Tayari walishafanya harusi.
kwa wameshamaliza. Lakini unapoingia katika ndoa, unaingia katika darasa.
Okay.
Unajifunza ni kwa nini baba yangu na mamangu wamezeeka katika ndoa yao. Mama alipita katika maadili yapi? Amefanya vipi na siri ipi kaifanya mpaka akamtunza baba mpaka wamefika hatua hii.
Yes.
Kwa wengi wanashindwa, ndio maana mara nyingi unakuta michepuko inakuwa na nafasi kubwa kuliko watu wengine, kwa sababu mchepuko hataruhusu dada wa kazi akutengee chakula, na mchepuko hawezi kumruhusu dada wa kazi akutengee maji ya kuoga, na hataruhusu hata nguo ya mume wake uifue, yeye ndiye ataifua.
Hawa watu wengi ambao wako kwenye ndoa. Okay.
Na atatambua, anajua mwanaume amechokaje, muda wake wa kutoka kazini, anatapaswa kula nini kiweze kumfanya aweze sawa.
Yes.
Lakini mwanamke wa ndoa yeye unaweza kukuta mwanaume ameingia, yeye anaendelea kuchati, au muda mwingine anamkaribisha na maneno, ulikuwa wapi? Au umekuacha mapema leo, maana naona leo umetukumbuka.
Umechelewa.
Yani mtu yani unatoka labda una kazini, labda mambo yako sawa, mahesabu yameenda tofauti, lakini unawewe kuja kupokana nayo. Ndio maana unakuta wanaume wengi 90% siku hizi wetu wanakesha baa, kwa sababu kelele zinakuwa ni nyingi ndani ya ndoa.
Okay.
Lakini hizi zinasababishwa na ndoa za siku hizi.
Okay.
Watu wanaoa kwa mtazamo.
Mimi naweza nikasema wanaoa kufunga harusi.
Ya, nifunga harusi ndio, lakini wengi wanaoa kwa kuangalia kitu fulani ana nini. Nimeolewa na tajiri, nimeolewa na mwanaume ambaye ana kitu fulani, mwanaume mwenye ndevu kama fulani, mwanaume mrefu kama fulani, mweusi kama fulani.
Yes.
Hiyo ndo siku hizi ndoa ya siku hizi. Lakini watu wanaoa kwa sababu ya kesho yao huwa ndoa zinadumu.
Okay.
Umeelewa?
Ehe.
Kwa nini zinadumu? Amefata maadili. Kwa atapata mtu anayemsikiliza, atapata mtu ambaye anaendana naye, atapata.
Ndio.
Wahindi au wenzetu hawezi kuwa bila kuangalia vitu vitatu muhimu. Cha kwanza ataangalia herufi zenu zinaendana kimahusiano. Sio kwamba unakuta A na D wamekuja kuoana. Ni changamoto sababu A akikutana na D, amani haipo ndani ya ndoa, kelele haishi.
Hapo tutarudi hapo kwenye herufi, tutarudi hapo, ni pa muhimu. Lakini mimi swali langu lingine lilikuwa nalenga sasa hivi tunaona ya kwamba umeongelea masuala ya kwamba watu sasa hivi wanaoana tu, ili mradi nimeolewa na yule mtu ana hela ana nini. Sasa kuna wale, hiyo nahisi inapelekea sasa hivi watu wengi wanaona kama Mimi bora niishi kwenye uchumba miaka 7, yani kwamba mbona tukiishi kwenye uchumba tuna amani bila hiyo ndoa takatifu, eh? Kuna watu ambao wanaishi kwenye uchumba miaka 7, miaka 8 hawajagombana, lakini wakija kuingia tu kwenye ile ndoa hata mwaka mmoja hawamalizi, tayari pameshavurugika, amani hamna. Hiyo inasababishwa na hizo herufi, inasababishwa na nini, au kuna kitu gani ambacho watu wanakuwa hawajazingatia?
Inasababishwa kwa sababu wengi wanakurupuka kufanya kitu. Nimechoka, nahitaji kuolewa.
Okay.
Mtu ana miaka 40 amepata mtu, anabebana, anaondoka. Mtu ana sijui, yani kwa kifupi siku hizi watu wanaoana kuna kuu tatu. Nimechoka, nahitaji kuolewa. Umri umeenda.
Watu wananiambia niolewe.
Watu wananiambia niolewe. Fulani ana pesa au fulani ana kitu fulani. Hivyo ndo siku hizi watu wanaangalia.
Okay.
Kwa ndo inaleta madhara ya lakini watu wangetambua kwamba ndoa ni baraka.
Okay.
Na harusi ni neema kuipata, lakini siku hizi harusi na Sogea Tukae hazina tofauti. Na unaweza kukuta Sogea Tukae ina amani kuliko ya,
Sasa kwa nini Sogea Tukae inakuwa na amani kuliko ndoa yenyewe takatifu?
kwa sababu unakuta muhusika ambaye amesogeza tukae, huenda 90% amefuata zile sheria za kuangalia mwenza wake yukoje. Kwa wengi wanaingia katika ndoa pasipo kuangalia ni nani sahihi, nipite kipi, nipite kipi.
Yes.
Kibibilia, Isaka aliwaambia watoto wake usioe sehemu fulani kwa sababu wanajua matabaka yale yakoje.
Yes.
Wazee wetu wa zamani pia walikuwa, mtu kijana ukishakuwa umri wa kutaka kuoa, unaambiwa oa mtoto wa fulani. Wengine mila hizo zimekuwa mpaka leo. Unakuta
Lakini sasa hivi mabinti mimi uniambie, yani mzazi anipangie niolewe na nani?
yeah. Sasa hivi hawaangalii, akishamuona mtu ana ndevu kwenye TV amempata mtu kama yule huyu, akimwona mtu ana kigari chake kikali, ah, wewe kwa nini nitembee kwa miguu mtu ana gari?
Huyu huyu ndo naenda naye.
Hicho ndiyo sababu kubwa. Na mtandao wa jamii pia, mtandao wa kijamii pia ina asilimia kadhaa ya pia kuongeza ile uchachu.
Okay.
Kuna siku kama wiki mbili zimepita, muda tu umepita, nilikuwa napita kwenye mtandao wa kijamii, mtu akauliza, je, unaweza ukashiriki tendo la ndoa na bosi wako ili kutetea kazi yako? Akasema naweza akatembea na ukoo wake wote ili mradi tu nitetee kazi yako.
Ili kutetea kazi yako. Comment sasa mwingine ndo kajibu hivyo.
Sasa jiulize kama kuna mtu ambaye alikuwa anahitaji kuoa ndiye anapita pale, anapita anakuta vile, inakuwaje?
Kwanza unashtuka, huyu mtu hiyo kazi kwani bei gani analipwa?
Na hapo unakuta mtu anamwamini sana, anasema da, nikimpata huyu nikimwoa nitafurahi. Alafu unakuta kwenye comment unakutana na kitu kama kile, kwa sababu pale sio masiara, mtu anaongea kilicho moyoni mwake ya, kwa sababu ajira imekuwa kazi.
Yeah. Kilichomjaa.
Sasa anaamini kwamba mwili wake anaweza kama kwa mtu anapiga mtu nikimuoa, akipata mtu mwenye uwezo zaidi yangu anaweza kwa kinachoharibu, kinachosababisha harusi na nini na ndoa zinakuwa na tofauti ni kwa sababu kuna wengine wanafanya kwa sababu ya jina, sifa, nimeolewa kwa harusi.
Akaenda na ndoa. Tofauti. Okay. Kubwa kuliko mtoto wa shangazi.
Wewe si umeolewa kimya kimya, utaniambia nini? Kwa hicho ndo tofauti kwamba watu wanaoa kwa kitu, wanaolewa kwa kitu, wanafanya kwa sababu.
Okay.
Basi
Sawa, lakini pia hapo hapo umeongelea masuala ya kwamba kukaa na mtu sogea tukae ile. Hasa sisi kwa mabinti wa sasa hivi kuna ile ya kichuo chuo. Nimekuja chuo na kami na boyfriend wangu sogea tukae. Ile ina madhara gani kwa mbeleni? Kuna chochote ambacho inaharibu, aidha inaharibu mpangilio wetu, baadaye ndo unajikuta huolewi, kumbe tayari wewe ulishajiolesha huko nyuma, ulishakaga na mtu mmekaa kama ndoa kabisa. Kuna athari gani ambayo mabinti wa sasa hivi tunaweza tukaipata kutokana na hiyo tumenormalize ya kwamba we njoo tukae, hamna shida. Tunakaa miaka 2, miaka 3 hatuna ndoa, tunaishi kama mume na mke, namfulia, nafanya nini? Kuna athari yoyote baadaye inaweza ikaniletea au ikamletea ambaye anatazama na anaishi maisha kama hayo?
unajua vifo vimekuwa vingi sana kwa watoto wa kike wadogo na vijana wadogo, hasa hasa wanachuo, pasipo kujua sababu ni nini. Hamna kitu kibaya kama kudate na mtu ambaye anakuzidi umri, na hamna kitu kibaya kuishi na mtu ambaye hakipo ndani yako.
Dunia sasa imeharibika na ina mambo mengi sana.
Yeah.
Sema vijana wengi hawatambui hilo.
Mhm.
Wanachokiangalia wengine wanaangalia kama mwili wao ndio sehemu ya maslahi kwao, lakini ni madhara makubwa sana.
Mhm. Mhm.
Mfano, mwezi kadhaa nimepata taarifa za watoto wengi sana waliofariki wanachuo.
Mhm. Ehe.
Mzazi anajua unasoma, kumbe una mtu unaishi naye.
Mm. Unaishi naye. Mhm.
Wadada wengine inawasababisha wanapata dalili zifuatazo.
Okay.
Unakuta dada wa watu inafika hatua tumbo linakuwa linamsumbua sana chini ya kitovu.
Mhm.
Anakuwa ni mtu ambaye anapata dalili za ujauzito lakini hapati ujauzito.
Mhm.
Wengine anafika hatua hata kwenye uzazi inakuwa ni changamoto.
Mhm.
Umeelewa?
Yeah.
Yaani inafika hatua uzazi unakuwa ni changamoto kwa mtu.
Ni changamoto. Mhm.
Wengine unakuta inafika hatua ndoa inakuja kuwa ya mgogoro.
Mhm. Mhm.
Hasa hasa wengine unakuta kila mtoto anakuwa na baba yake.
Mhm.
Unaona? Kwa hiyo na madhara mengi sana.
Mhm.
Na pia mwanamke au mtoto wa shule yoyote ambaye ananisikiliza, kama uko chuo,
Mhm.
ni heri umalize chuo ndo uruhusu kulala kwenye nyumba ya mtu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni heri ukalale kwenye chumba cha wageni kuliko kulala kwenye nyumba ya mtu kama uko chuo.
Tunakusikia mtumishi. Mhm. Mm. Yeah.
Mara nyingi asilimia 90 wengi hata ajira imekuwa kazi, kwa sababu inakuwa inafunga kila kitu cha kwao.
Connection ni kubwa.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo inafunga, unayemwachia riziki ni yule.
Ehe.
Kwa sababu mwanamke ana nguvu kubwa kuliko mwanaume.
Mhm.
Mwanamke anapokuwa anamtangulia mwanaume kuoga, alafu mwanaume anaenda anaoga, anakuwa anamwachia baraka nyingi sana yule mwanaume.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa sababu mwanamke ana vitu vingi ndani yake.
Mm. Mhm.
Ndio maana mwanamke akichukua, ndio maana mwanamke yoyote au mwanaume yoyote akichukua nguo ya ndani ya mwanamke akaelekezwa, ana uwezo wa kufanya chochote.
Mm. Mm.